Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, ninapenda kukaribisha katika kipindi chetu cha mawasiliano. Kipindi hiki kinalenga kuwapatia watazamaji wetu maana, historia, matamko na mitaguso mbalimbali juu ya mawasiliano. Kipindi hiki kinalenga hasa mawasiliano ya kielektroniki ambayo yamebadilisha namna yetu ya kuwasiliana, lakini pia hata namna yetu ya kuishi. Mpendwa mtazamaji, kipindi hiki kina umuhimu mkubwa sana, maana kila kitu kinahusika na mawasiliano. Mfano, mkutano wa hadhara unahitaji mawasiliano mazuri ili kuweza kufikisha ujumbe unaokusudiwa. Lakini pia hata kufundisha darasani, mwalimu anahitaji mawasiliano mazuri ili aweze kufundisha vizuri. Na katika mazingira ya kanisani vile vile tunahitaji mawasiliano mazuri ili ujumbe wa Injili uweze kuwafikia watu kama inavyotakiwa. Ndiyo maana watu hutofautisha hotuba nzuri, hotuba ya wastani na hata hotuba hafifu. Kuwa na mambo ya kuelezea ni jambo moja, lakini kuweza kuyaelezea vizuri ni jambo lingine, na hapo inategemea sana ujuzi wa mawasiliano. Katika mtiririko wa vipindi vyetu tutaona pia na kujifunza mawasiliano yenye ufanisi, yani effective communication. Mpendwa mtazamaji, katika kipindi hiki sehemu ya kwanza tutaona nini maana ya mawasiliano. Lakini kwa ufupi, mawasiliano ni mchakato wa kuhamisha taarifa toka chombo kimoja hadi kingine au toka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, lengo kuu likiwa ni kusababisha ufahamu wa jumla. Kisha kipindi kitasonga mbele kuangalia aina za mawasiliano katika historia ya mwanadamu. Hapa lengo ni kujua kwamba mwanadamu amepitia hatua mbalimbali katika historia ya mawasiliano hadi kufikiria mawasiliano ya kisasa, yaani kutumia vyombo vya kisasa na hasa vyombo vya kielektroniki. Sehemu ya kwanza itaanza na mawasiliano ya ana kwa ana au mawasiliano ya mdomo, na hii ilianza tangu mwanadamu alipoanza kuongea mpaka mwanzo wa kuandika au kugundua maandishi. Sehemu ya pili kipindi kitaangalia kugunduliwa kwa maandishi mpaka ugunduzi wa umeme na mwanzo wa matumizi ya telegrafu. Kipindi cha maandishi kimegawanyika pia katika sehemu zake. Sehemu ya kwanza ni maandishi ya ishara hadi kugunduliwa kwa alfabeti na ugunduzi wa kiwanda cha uchapishaji. Wapendwa watazamaji, uchapishaji au kiwanda cha uchapishaji kimebadilisha dunia. Watu wameweza kupata machapisho mbalimbali na kuyasoma kutoka sehemu mbalimbali za dunia, na ili ilibadilisha sehemu kubwa sana ya maisha ya mwanadamu. Lakini pia taenda sehemu ya tatu ambayo itahusika na elektroniki iliyoanza tangu telegraph mwaka 1844 hadi leo hii ulimwengu ambao tunaenda kwa njia ya kidigitali. Kipindi kitaangalia kwa undani sana je, ulimwengu wa mawasiliano ya elektroniki, na tutaanza kuangalia mababa watakatifu na hata mitaguso mbalimbali. Na Baba Mtakatifu atakayetuongoza katika kuangalia mawasiliano ya kisasa ni Papa Pius wa 11. Huyu aliliongoza kanisa tangu mwaka 1922 hadi 1939. Na kitu muhimu sana alichofanya, aliandika encyclica tarehe ya 31 mwezi wa 12 mwaka 1929, na inaitwa Divini Illuminus Magistri on Christian Education au elimu ya Kikristo. Na lengo lake ilikuwa ni kuelezea juu ya matumizi sahihi ya sinema. Itakumbukwa kwamba sinema iligundulika huko Ufaransa mwaka 1895, na baada ya hapo tatanishi kwenye maisha ya kanisa. Baba Mtakatifu na viongozi wa kanisa wakaona hizi picha jongefu au motion pictures zinaleta changamoto kwenye maisha ya kanisa na hasa kuhusu maadili.
Hivyo Baba Mtakatifu Pius wa 11 akafundisha na akatoa maelekezo kwamba ni vizuri kuangalia matumizi sahihi ya sinema, na kwa ensiklika hii akatoa mamlaka kwamba ni vyema kutumia pia sinema katika mazingira ya parokia, mfano katika kumbi za parokia. Na lengo likiwa ni nini? Lengo likiwa ni kuwasaidia wanaparokia au waamini kutofautisha kati ya sinema nzuri na sinema mbaya. Tutaona kwa undani zaidi katika vipindi vinavyofuata. Na hata hivyo, kanisa likapitisha rasmi kwamba sasa waweza kutumia sinema kwa ajili ya kufundishia elimu ya Kikatoliki au elimu ya Kikristo. Baba Mtakatifu aliyefuata aliyezungumzia mambo yanayohusiana na vyombo vya kisasa ni Baba Pius wa 12, na huyu aliliongoza kanisa mwaka 1939 hadi 1958. Wakati huu ndipo kumekuwa na matumizi si sinema tu, lakini pia wamegundua television. Na hivyo Baba Mtakatifu katika hekima yake akaona ni vizuri kutoa mwongozo namna ya kutumia vitu hivi, na aliandika encyclica inayoitwa Vigilant Cura au Vigilant Eye, na hii ni kufundisha na kuelekeza watu kwamba pamoja na uzuri wa vyombo vya mawasiliano, lakini pia vinahitaji kutumia kwa uangalifu mkubwa, na ndio maana ya Vigilant Eye, kutumia katika jicho la kukesha. Si hapo tu, lakini pia iliandika pia Miranda Processus on Amazing Things. Na hapa Baba Mtakatifu anakubali kwamba ni vitu vizuri, vyombo vya kisasa ni vitu vizuri sana vya mawasiliano, lakini kunahitajika miongozo namna ya kuitumia viweze kutumika vizuri. Na ikumbuke vitu vikubwa ni sinema na television. Baada ya hapo, Mtaguso wa Pili wa Vatikano ulioitishwa mwaka 1965 hadi 1965 uliangalia pia matumizi ya vyombo hivi vya mawasiliano. Na wakati huu wanaangalia zaidi kuhusu waandishi wa habari, wanaangalia mambo ya filamu, mambo ya radio pamoja na television. Na mkutano wa pili wa Vatikano au mtaguso wa pili wa Vatikano ulitoa decree inayoitwa Inter Mirifica, na lengo la decree hii ni kutueleza maelezo sahihi au maelekezo sahihi juu ya matumizi ya vyombo vya mawasiliano. Baada ya mtaguso wa pili wa Vatikano kulitolewa maelekezo kuwa ni vyema uandikwe mwongozo wa kichungaji utakaoeleza tena kwa undani zaidi juu ya matumizi ya sinema, juu ya matumizi ya television na filamu. Na hivyo mwaka 1971 ukaandikwa mwongozo wa kichungaji unaoitwa Communio et Progressio, Unity and Advancement, na hii imetoa maelekezo zaidi, imefafanua zaidi kuhusu kile ambacho mtaguso wa Vatikani wa pili wa Vatikano ulielezea. Si hapo tu, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwaka 2002 ameandika juu ya The Church and Internet. Lengo anataka kuwafundisha watu kuwa katika kutumia vyombo vya kisasa yahitajika kuvitumia kwa uangalifu ili kuweza kujenga tabia adilifu. Baba Watakatifu Benedikto wa 16 na Francis wameandika, na kila Jumapili ya mawasiliano ya kila mwaka duniani huwa wanaandika ujumbe maalum, na katika ujumbe wao wanaasa watu watumie vyombo vya mawasiliano kwa ajili ya faida ya kuhubiri Injili. Vyombo hivyo visaidie kwa ajili ya kuinjilisha, na kwa vile vyombo hivyo pia vina matatizo yake, basi viangaliwe katika mapana yake. Yale yaliyo mazuri yafanyike na yaliyo mabaya kanisa endelee kuwa mwalimu wa kufundisha. Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, tunapoangalia mababa watakatifu hawa na mtaguso wa pili wa Vatikano, tunaona kuwa mawasiliano ya kisasa ni zawadi ya Mungu. Yaani tangu tulipoanza matumizi ya sinema, kuja kwenye television, kuja kwenye kompyuta na sasa simu janja, vyote hivi vinaweza kuwa ni Mungu, kwa maana kwamba mwanadamu amefunuliwa na Mungu namna ya kuvitengeneza na kuunda vitu hivi. Na kwa vile ni zawadi ya kimungu, basi itumike vizuri kwa ajili ya kusaidia, hasa kwetu katika kanisa, kwa ajili ya kusaidia uinjilishaji.
Na ndio maana Jimbo Katoliki Moshi haliko nyuma katika jambo hili la kuinjilisha vyombo vya kisasa. Ndio maana tumeanza TV yetu ambayo tunaita Katoliki Moshi Online TV. Lengo ni hili hili, ni kuimarisha kutumia zawadi ya kimungu ya televisheni ya mkononi kuweza kuinjilisha na ujumbe kwenda mbali kuwafikia watu wengi zaidi. Kumbe tunaona kwamba ni zawadi ya kimungu, lakini hata hivyo tutajadili na kuona kwenye vipindi vinavyofuata kwamba kuna faida nyingi sana za mawasiliano ya kielektroniki, lakini pia kuna hasara au kuna madhara ya kutokuwa mwangalifu katika matumizi. Hivyo ninawaalikeni sasa katika kipindi ambacho tumekianza leo kama utangulizi, na siku zinazofuata tutaeleza kwa undani kitu kipengele kimoja baada ya kingine. Na kipindi kijacho tutazungumzia hasa nini maana ya mawasiliano, alafu tutaangalia nini historia ya mawasiliano, na tutaangalia zile njia au ile mifumo namna ya kuwasiliana, na baadaye tutaendelea kidogo kidogo kwa ajili ya kuendelea kuimarisha kipindi hiki cha mawasiliano. Mpendwa mtazamaji, nakualika uendelee kuangalia kipindi vyote vinavyofuata vya Katoliki Moshi Online TV kwa ajili ya uinjilishaji wa wote. Tumsifu Yesu Kristo.